Kuna kitu sijaelewa mpaka sasa hivi mwana.
Gani hicho kaka?
Huyu dogo ameenda juzi majuu jirani ya kwangu pale. Ati ameenda amerudi amejiona na vijipesa pesa, ameoa, alafu mama amemwacha amerudi tena huko huko alipokuwa.
Da, sasa bibi amemwachia nani sasa huko?
Amwachia sisi, ameachia sisi.
Da.
Hapo wajomba mabodaboda mwanangu hawachagui hawabagui.
Sasa huyo.
Ah, huyo tayari ashamegewa.
Sikiliza mwanangu, usijaribu kuingilia life ya mtu.
Sasa wewe waweza uoe alafu uende umwache mama.
Oh, atukumegee kaka. Ukioa ukipata sisi tukumegea.
Waweza wewe kiwewe waweza?
Mimi naweza.
Wewe ah, ndugu yangu, watu ni sisi. Tutamkula mamazi huyo.
Mimi mwanangu nikija nikijua tu atembea na mwanangu na kumaliza.
Kipindi hicho lakini tusha enjoy.
Kivipi? Watu washakula pesa sana.
Tusha enjoy muda, umetuma tumekula na yeye.
Lakini nikijua, lakini nikijua naje na kumada.
Unatuma hela tunakula naye.
Oa, vipi jamaa?
Pole mwanangu, fresh
Kuli.
Barida.
kabisa.
Barida.
Barafu bro.
Sana.
Sana tu.
Wajua tena wewe yetu hii jamaa.
Ah.
Unasema kitu unapoliishi kile kiaisha mdomo.
Naelewa brother, naelewa brother.
Mdomoni mwenyewe msikiti hizi jamaa.
Ila mwana umekawia sana kuja mwanangu maskani hapa.
Lost.
Alafu mkali, mbona hutaki kuoa?
Hmm?
Ha? Huyu mjomba huyu mwanangu, hivi vitu vyake anavyokula huyu, asikudanganya atakuja pagawa huyu.
Oa. Sikizeni mwanangu.
Huyu atakuja pagawa.
Si.
Yaani hata afikirii mama nini, yeye anafikiria vitu vyake tu hivi.
Oa, sikizeni mimi na issue jamaa nitakwambia.
Oe.
Tuambie.
Tupe issue brother.
Mtaa mwanangu, mimi nimechoka nao madogo huku mwanangu.
Ah, noma hiyo. Hiyo noma bro.
Wasemaje sasa nikuja?
Sasa wewe dogo gani wewe?
Dogo ni wapi huyo?
Dogo mwingine hapo nyuma aitwa Isa hapo nyuma nyuma hivi.
Oh, oyo lakini cheki bro.
Isa kale katoto kadogo kale.
Sana mwanangu.
Oi, oi jamaa, oi lakini mimi ninavyoelewa mwanangu wa chai wazee mwanangu, itakuwaje dogo mchawi?
Da.
Ndio mwasemaje sasa jamaa, nasikia ushauri wenu ni.
Usikia bro, kama ndio mdogo hivyo anamemfanya sistako magoma. Sikudanganya kizeka atamfanya Uhuru chizi.
Ndio huyu.
Wewe si ndio? Wewe si ndio ama sio wewe?
Unafanya nini mimi?
Tulia, tulia.
Tulia dogo, tulia dogo.
Mimi wakosea nini?
Yaani mbona tabia za kizee?
Tulia. Wewe mbona roga
Acheni
Mbona tabia za
roga watu wewe?
bana.
Mbona roga roga watu wewe?
kizee hizo?
Kwani mwakosea nini mimi?
Mbona umemroga yule sister mpaka kwa magoma?
Wewe ndo unaroga roga watu wewe, si ndio?
Sijaroga mtu mimi.
Yule sister mbona amekuwa magoma yule sister?
Wewe ndo unaanga anga watu usiku wewe, si ndio?
Si mimi.
Ni
Nani kama sio?
Nisameheni jamaa.
wewe. Ni wewe, si ndio?
Si
Tulia.
Ni wewe.
mimi. Oh, niacheni jamaa.
Tulia. Wewe, wewe.
Tulia. Dogo, toa mkono, toa mkono. Shika vizuri, mweke vizuri, mweke vizuri.
Kichwa halali yangu. Hebu mshike. Hebu mkate.
Mweke vizuri tozi bana, mweke vizuri nimalize mchezo.
Mweke vizuri, si ndio?
Mweke vizuri. Maliza, maliza. Ah wewe.
Mweke vizuri.
Oh mwanangu nini unaenda wapi? Unaenda wapi?
Yuaja.
Yuaja yu wapi wewe umemwona kija?
Sasa moja mbio bana.
Ah wewe wakimbia nini? Oe.
Mtu amenizengua mwanangu.
Wewe noma.
Da.
Oh mzee baba.
Noma.
Kumbe mpaka watoto wachawi siku hizi mwanangu.
Da. Mwanangu.
Oh.
Alafu dogo mwenyewe ndio huyo akakimbia.
Jamani imeisha jamani. Jamaa itakuwaje?
Yaani Kajei
Oh cheki mwanangu. Mimi ninachowaza mwanangu, cheki ule dogo ule KJ mwanangu ametuingia matatani. Ushanielewa bro? Cha kufa.
wewe mwenyewe siwaona pale vile Kajei ametupeleka vizuri, baadaye ndio huyo kakimbia.
Cha kufanya nini jamaa?
Cheki mwanangu. Sitoto kumalizana na ule dogo pisi mwanangu. Maanake cheki haya maisha ambayo tutaishi kuanzia sasa hivi mwanangu. Sio kawaida. Kama amemfanya dada yake KJ magoma, sisi atatuua kabisa jamaa. Ah. Alafu sasa cheki mwanangu, mimi sijaoa mwanangu, sijapata hata demu mwanangu. Sasa nikifa sasa hivi itakuwa
Alafu unakopi.
Wewe mimi sina hata kopi bro.
ah.
Sasa itakuwaje hapa hivi? Tupangeni kabisa, yani tumalizane.
Sasa jamaa cha muhimu jamaa. Wakujua ile dogo kwa.
Mimi sikujui kwa yule dogo.
Kujua.
Mimi hata sikujui kabisa.
Sasa mimi napajua.
Au sio?
Sasa cha muhimu tusikae hapa jamaa. Ndeni tukambe peace jamaa.
Pisi mwanangu, pisi mwanangu. Manake cheki.
Oh, leo dogo hata tu nini hata tuchenjia huko.
Cheki bro.
Wewe tuona tuna amani.
Amani mwanangu, wewe kifaa chako kiwapi? Wewe kifaa chako. Ah, sasa siwaona sasa.
Sijui mimi.
Sasa hii amani tu kwenda mbele.
Ndugu yangu.
Nashukuru, vipi?
Mzima bana. Na ulirudi lini kutoka safarini wewe?
Karibu. Sisi bwana tuna kama wiki.
Wiki nzima mko mtaani hapa.
Ndio.
Karibuni kwanza.
Asante.
Lakini do na maneno yananikereketa kichwa tangu jana.
Mambo gani hayo?
Unajua wanasema mgeni anapokuja, yani mtu akiwa mtaani alafu akipotea hata kiasi cha siku mbili tu, huwa mtaani kuendelea mambo mengi sana.
Ni kweli?
Huyu kijana huyu dogo huyu Kajei huyu.
Aha.
Jana tuko maskani na wanangu kina Tozi, kina Lilo, amekuja pale na vurugu. Oh jamaa, mimi maana mimi nina issue nataka niwaambie. Dogo akatuambia kwamba kuna dogo hapa mtaani, mtoto mdogo ana tabia za kichawi. Nikamuuliza ana tabia za kichawi ama ni mchawi?
Aha.
Akanambia ni mchawi. Nikamuuliza ushahidi unao wewe wa uchawi huu dogo? Anambia dogo dada yake Kajei alikuwa ameolewa. Sasa amekuja nyumbani huku, lakini kuja tu siku hiyo hiyo dada yake Kajei magoma.
Basi sisi ile siku twaingia tu hapa tulikutana na Kajei. Kajei alikuwa na wasiwasi sana. Hiyo story alitugusia. Anasema kuna kajamaa kadogo hapa mtaani kanasumbua sana.
Si kajamaa, unajua ukimwita kajamaa unaonekana kama bonge la mtu. Katoto, kadogo.
Kadogo.
Hata miaka 15 bado.
Mimi nilimwambia. Nilishamwambia Kajei kwamba hako katoto hako kenye kanasumbua sumbua bado kadogo sana.
Lakini ndugu yangu, ambacho chaniumiza kichwa zaidi, sisi tumetoka maskani pale, tumemfuata dogo, tumempata maeneo fulani. Mimi ninapanga, mwenzangu anashoka, mwingine amejihami kimseo. Yule dogo tutataka kumfanyia tumuue kabisa, tummalize, maana uchawi haulipi bana.
Kweli?
Tummalize, dogo amepotea mbele yetu. Kuangalia hivi hamna kitu, hewa.
Angalia.
Nduki, mimi tangu jana sijalala bro.
Sikiza ndugu yangu, sikiza ndugu yangu. Nyinyi yule mlimfuata kitoto.
Kitoto vipi na tuna silaha? Tuko tumejihami.
Silaha si shida, silaha si shida, lakini yule nyinyi mlimfuata kitoto. Sasa basi, yeye sasa alipotea. Kupotea tu ndio yajua. Hasa kama yeye alipotea, sisi tutakuja kuogelea. Fanya hivi. Andamana na mimi. Nitakupeleka kwa mzee Nyoka.
Msaada upo?
Nakwambia hivi, huyo mlimfuata kitoto. Sasa basi, andamana na mimi.
Sawa.
Twende.
Sawa.
Nkure aibe nkure siaria manangira Agastoni siaria mananza uwanja wa ndege nkure. Siku ya kuuka wala gatoto tuchanga zimini nenda nenda nikahende kazi posta nalagiza tototo. Salamu imuendere Halima rehalo jeri rehalo jeri lalo rapeta nguo. Ahowe sinapimwa na mizani sukayamba rero. Ahowe yaya yaya hoa.
Hapa
Penye tiba yenyewe.
sikiza mambo yenyewe.
Ah, ni wewe?
Mimi
Wewe naye kuja kupotea wewe.
nipo.
Eh?
Nipo.
Naona ameniletea mgeni.
Ndio.
Shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante.
Karibuni ba.
Sasa basi, nimekwambia hapa ndio kwa mzee Nyoka.
Huyu ndio mzee Nyoka.
Nyoka.
Ndio mimi sasa.
Jieleze mwenyewe.
Mzee Nyoka.
Naam.
Mimi kama kijana bana nimepata matatizo.
Una matatizo gani?
Jana amekuja Kajei maskani.
Kuja maskani pale ametuambia kwamba ana matatizo, dada yake amekuwa chizi. Na chanzo cha kuwa chizi dada yake yeye anakifahamu. Akatuambia kwamba dada yake amerogwa na kijana fulani mchawi. Kajia ametuambia kwamba sisi tuende tummalize yule dogo kwa sababu samaki ukunjwa angali mbichi.
Kweli.
Sisi tumejihami, tumetoka maskani pale na mapanga, mashoka. Tumeenda tumemfuata dogo mitaa kati hapo. Kufika pale bana, dogo tumemfanyia kweli kweli, tumempiga kweli kweli. Lakini cha ajabu ndo tunataka kumkata kata vipisi, kila mtu atuondoke na cha kwake bana. Dogo amelost hewani, tukiangalia hivi hayuko dogo. Mzee Nyoka issue serious, alafu unacheka, unajua sisi ukicheka.
Ah, hapana, hapana. Wajua nyinyi mlimfuata kitoto.
Kitoto vipi Mzee Nyoka, na sisi tuna mashoka, tuna mapanga. Kitoto hivyo.
Sikiza. Nilikwambia nini pale?
Mzee Nyoka ndo msaidizi, yani ndo
Nilikwambia yule mtoto mlimfuata vipi?
Sina kwambia ndo tumfuata na mashoka na mapanga.
Nilikwambia mlimfuata kitoto. Vile vile Mzee Nyoka amekwambia mlimfuata kitoto.
Mlimfuata kitoto.
Sasa Mzee Nyoka, mimi nilikuwa naomba unisaidie bana. Sababu mimi usiku wa kuamkia leo sijalala kabisa yani.
Sasa basi, hapo umefika. Mimi ndio Mzee Nyoka na hakukosea huyu kijana. Mimi ndio mzee nani?
Mzee Nyoka.
Mimi ndio Mzee Nyoka. Niambie wewe watakaje?
Mimi nataka udogo atoke. Ang'oke, yani udogo mimi nataka yani kwenye mgongo wa ardhi asikue kabisa, yani tumpeleke futi 6 chini.
Wataka tumalize
kabisa yani.
Sasa basi, hii kazi niachie mimi. Na kama alivyokuambia huyu mwenzako, mimi ndio Mzee Nyoka. Hajakosea manake. Hii ni kazi ndogo sana kwangu.
Sawa sawa.
Ni kazi ndogo sana kwangu, na tulieni hapa hapa.
Subiri.
Mnisubiri mimi natoka. Majibu yenu naleta sasa hivi.
Basi nitafurahi sana bwana.
Na sitaki mtu yoyote ashtuke kwa kile kitendo ambacho kitatokea hapa.
Mimi kidume. Mimi nitazuia.
Sawa. Umesema ni mtoto mdogo
sana.
Ndio maana namuona pia mimi hapa. Sasa basi, nataka mfanye kama nilivyowaambia. Msishtuke. Na jibu lenu nawaletea sasa hivi.
Lakini kwema hapa.
Usishtuke. Mbona sasa nakwambia? Mbona sasa tavunja masharti?
Lakini niliona hapa makubwa, lazima nishtuke.
Tulia hivyo hivyo. Ama nataka Mzee Nyoka akashinde kule.
Hawezi shindwa. Mimi namwaminia Mzee Nyoka, hawezi shindwa.
Karibu Mzee Nyoka. Karibu, nakuona. Uwanja msafi kabisa huu.
Kazi yenu imekwisha.
Ndio hizi nguo zake za jana.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Bro, mimi nilimakisura ule dogo.
Unaifahamu hii nguo?
Ndizo.
Je, hii?
Hiyo pia naifahamu vizuri sana hiyo.
Sasa basi, hii kazi imeisha.
Kwa hivyo dogo hayuko.
Na hutawahi tena katika maisha yako yote.
Nimeamini kila kubwa ina kubwa yake.
Mimi nikwambia Mzee Nyoka ndo kusema.
Python mwenyewe.
Hapo umefika.
Cobra.
Hapo umefika.
Nyoka.
Nimeamini. Nimeamini.
Hii ni kazi ndogo sana kwangu bwana.
Asante sana bwana Nyoka.
Karibu sana, karibu sana.
Umeniokoa sana.